Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mpenzi wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Eid Mubarak. Ndugu zangu Waislamu, tuna furaha kubwa ya Eid subhanallah, na tuna huzuni ya kuachwa na mwezi mtukufu, mwezi wa kheri wa Ramadhani subhanallah. Ndugu zangu Waislamu, napenda kuwapa ushauri mmoja ambao ni mfupi kabisa, ushauri ambao utanifaa mimi na nyie insha Allah. Ndugu zangu Waislamu, mwezi wa Ramadhani watu wengi tumeona na tumeshuhudia, watu wengi tumeingia katika ibada subhanallah, kwa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala na kuheshimu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu Waislamu, tumefanya mambo mengi, tumefanya mambo mengi ya kheri na subhanallah, mwezi wa Ramadhani ulikuwa kama vile ni zoezi la sisi kutuzoesha kufanya mambo mema. Kwa ndugu zangu Waislamu, kwa wale ambao walijitahidi kuachana na maasi ambao walikuwa wanafanya kabla ya mwezi wa Ramadhani, basi mwezi wa Ramadhani huu umesha kwisha. Ndugu zangu Waislamu, tujitahidi kujizuia na yale yale maasi ambayo tulikuwa tukijizuia kuyafanya ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ndugu zangu Waislamu, mwezi wa Ramadhani uliletwa la'allakum tattaqun, ili tuwe wacha Mungu subhanallah. Kwa ndugu zangu Waislamu, kwa wale ambao waliacha miziki wakawa wanasikiliza anashidi mwezi wa Ramadhani na wakawa wanasikiliza Qur'an, basi subhanallah, waendelee kusikiliza anashid na waendelee kusikiliza Qur'an kwa wingi, kwani huenda wakafaidika kwa kusikiliza anashidi ama wakapata thawabu zake na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusikiliza Qur'an kama Allah alivyosema katika Qur'an. Qur'an ikisomwa unyamaze kimya, hakika Allah anakupa rehma zake kwa kuisikiliza Qur'an. Na ndugu zangu Waislamu, kwa mabinti ambao walifunga vichwa vyao vizuri, wakaacha kushusha nywele zao nje hapa, wakafunga hijabu ikajaa, waendelee kufunga hijabu hiyo hata baada ya mwezi wa Ramadhani. Ndugu zangu Waislamu, Ramadhani sio Mungu. Hakuna mtu anaabudu Ramadhani. Ramadhani ni mwezi kama miezi mingine, isipokuwa ni mwezi ambao wenye kheri subhanallah. Kwa ndugu zangu Waislamu, kwa wale wanawake ambao wanaacha nywele zao nje, wakajitahidi mwezi wa Ramadhani wakaifunga hijabu kichwa kizima kikajaa, wakajifunika vizuri mwili wao, waendelee kujifunika mwili wao hata baada ya mwezi wa Ramadhani. Ndugu zangu Waislamu, Allah kaleta mwezi wa Ramadhani ili kukufanya wewe uzoee kufanya mema, na baada ya mwezi wa Ramadhani, mwezi mzima umepita, umefanya mambo mazuri, basi endelea kufanya mambo mazuri baada ya mwezi wa Ramadhani. Ndugu zangu Waislamu, tujitahidi kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, tujitahidi kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani tunaona mara nyingi pale janna ikitajwa tunasikia inna lilmuttaqina mafaza, wale waliokuwa wameogopa Allah subhanahu wa ta'ala, alladhina amanu wa amilu salihat, wale ambao waliamini na wakafanya mambo mema. Yani janna ikitajwa basi kuna muttaqin, na janna pia ikitajwa kuna watu walioamini na wakafanya mambo mema. Ndugu zangu Waislamu, naihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi zenu, tuwe wenye kufanya mambo mema na tuachane na maasi. Tufanye mambo mema kama tulivyokuwa tukifanya ndani ya mwezi wa Ramadhani. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.